Tunazijua wenyewe shida za Geita. Yaani wote tumeenda tumepigwa ganzi. Mnaamini kama tumepewa rushwa kupitisha ule mkataba? Maana ya kutuchagua ni nini? Mlituamini. Na wanasema kuna wabunge wa mchongo. Nionyesheni katika hao aliyechongwa yupi? Mbunge aliyechongwa hapa nani? Watu walishinda juani, unaweza ukamchonga Dr. King. Wao wenyewe wanajua wangenipiga mimi pale niwaseme mambo yao. Wanabidabiji wanakatakata kona. Haya, na wanasema Msukuma wameniandika nimeongwa. Mimi ni wa kuongwa. Tukumbuke hapa Geita. Nimeumana na jiji ya Mwapo. Nimepigwa mabomu. Nimelala ndani, nimefukuzwa mwenyekiti wangu wa halmashauri. Sijawahi kulala polisi, mimi nililala siku 7. GGM alikuwa anatulipa dola 200,000, milioni 400. Leo tunazungumza GGM baada ya kukomaa. Na mnajua ni vikao vingapi nilikaa nao wa jamaa wanataka kunikata moto. Nikawaambia akatwi mtu hapo, wote waliokatwa nitawaondoa. Na wote waliondoka. Piga makofi. Haya ndio mambo mkuu wa mkoa tuzungumzie. Hapo mnawaambia watu mambo ya bandari, mwingine anakuja anasema appendix. Hakuna cha appendix, tuzungumze mambo ya Geita. Mwemani leo appendix, uko kwa alama ndio bana hospitali. Tuzungumzeni matatizo ya Geita. CCM oye! Geita oye! Tumekomaa na hao jamaa wa GGM. Vikao vingapi tulikaa nao nyinyi mashahidi mnanisaidia kila siku. Nafukuzwa, nahangaika, nafanya hivi, tumepigwa mabomu na madiwani wangu. Tukakomaa na kesi mpaka tunamshinda. Leo GGM ukijumlisha hela nayo tulipa Geita vijijini kule Geita na hapa mjini karibu bilioni 38. Ningekuwa mjinga ningepewa bilioni 10, si ningekuwa tajiri kupindukia. Nilikomaa mpaka hizo hela ndio mnaona tunapambana nazo leo zinatupa maendeleo. Pigeni makofi. Yeye huyo anayekuja hapa na anatembea tembea anaongea tumehongwa magari. Mwaka 99 si ndio alikuwa mwanasheria wa watu waliofukuzwa Nyamaremba hapa? Alipokatwa moto kesi iliishia wapi? Kwa nini hawakumbusha? Wacheni tufanye kazi yetu wana Geita. Na hakuna mtu atakuja kuambia ukweli. Mkataba ule tumeusoma. Wanasema mimi sijui kizungu. Sawa, huko wa Kiswahili. Kwani kuna shida gani? Kwani kizungu ni chakula? Katiba yetu imeniweka bungeni. Nisipoelewa naambia tafasiri. Wako watu wanalipwa mshahara kufanyia kazi madaktari wa akili. Mimi mwenyewe mnayeniona hapa, rais aliniamini katika wabunge 30 tumeenda kujifunza bandari ya wenzetu tunafanyaje. Bandari inapakua meli karibia 10 ndani ya masaa mawili. Unaona utarehe unaenda bandari ya Dar es Salaam, unashusha kontena hata uone mpaka upuliziwe filimbi. Nenda hivi nenda hivi. Mambo gani haya? Leo hapa nyewe wana Geita tunajuana, nikiwaambia mnyoshe mikono. Wangapi wana simu ya tochi? Tumetoka kwenye simu za vidole, simu za tochi. Leo tuna touch. Nyewe mnataka tukae kizamani. Haya maneno gani haya nana? Wasituuzie uoga bwana. Mama yuko sawa, piga kazi, kazi iendelee. Hoja nyepesi, unakuja unasema bandari za bara zimeuzwa. Mbona asiuze na Zanzibar? Allah. Ndio hapo tunapishanaga na shule za wenzangu. Na Samia ni mpole, mimi mniombee. Samia akimaliza nafasi yake 31 ni ume fomu. Yeah? Na ndugu zangu mimi nikichukua fomu Mungu akanisaidia nikashinda. Yeah? Cha kwanza kubinafsisha ni vyuo vikuu vya Tanzania, maana wasomi wangu nashindwa kuwaelewa. Siwaelewi. Anakuja mtu na hoja nyepesi anasema bandari za bara zimeuzwa, kwa nini isiuzwe Zanzibar? Zanzibar tunashindana na nani? Zanzibar hakuna ushindani. Nyie mkidoroa Wanyarwanda na Waganda na Warundi wanaenda Mombasa. Nyie mkidoroa wataenda Beira na Djibouti. Sasa yani inahitaji kuwa na degree ndio kujua kwamba nataka kutengeneza kitu tushindane na wenzetu. Hivi yule mwenye sheri anayetengeneza akifungua sheri ile, mtu anayeuza madumu pale, wewe utaenda kwenye madumu uache kwenye sheri? Akili ya kawaida. Ndio maana wasomi bidhaa, kwa sababu mambo mengi utapeli, process, sijui utafiti, unachelewa kupata hela. Umeshaelezwa kutoka trilioni 7 mpaka trilioni 30. Tumepanda mangapi? Assessment, sijui environmental, uongo mtupu. Mimi nimekuwepo bungeni, mwenyekiti utaniongeza muda maana 10 10 hazijatoka hapa. Mheshimiwa mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwemo wakati tunasaini mkataba kama huu wa Magufuli kupitisha bomba la kutoka Hoima Uganda kwenda Chongoleani Tanga. Kwanza umshukuru mama, ni muungwana sana. Mikataba mingapi kama hii mmeiona? Mama kawawekea wazi. Sasa uhuru unapitiliza kwa Magufuli, maana tulikuwa tumenyang'anywa ile bomba linaenda Kenya Mombasa. Mzee akaenda mwenyewe akasema nafuta kodi zote, wewe nilipe tu vibarua wangu trilioni 8. Maisha yanaendelea. Wakaenda watu wa midomo midomo, kapu kapu kapu, tunza, kazi inaendelea na bomba linajengwa. Hii nchi tumechoka na mastori bwana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, niachane na bandari, nadhani watu watanielewa. Na kosi tutarudia mkutano mwingine hapa. Maana leo najua kuna kutetema, kuna Yanga, tumegawana, tuje tutoe somo. Mama Samia oye! Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tumeamua kuyafanya haya kwa sababu wewe ni Msukuma mwenzetu, lakini pia unawasikiliza watu ofisini kwako. Tunapata taarifa. Biashara hapa Geita watu wote walihama. Wanachomoa tini anaenda kujisajili Misungwi. Anachomoa tini anaenda kuimba. Hapa kulikuwa na viherehere, sio hata viherehere, wezi. TRA, nashukuru tulivyompiga njau kule bungeni. Kesho yake serikali ya Mama Samia ikasafirisha. Sasa hivi kidogo wafanyabiashara wana amani. Hivi wewe mtu baya TRA iko hapa, baya Msukuma iko hapa. Ukinywa hapa mshikaki risiti, bia risiti, pale Uhuru. Wewe utaenda si kwenye Uhuru. Ukiuza pikipiki naye ana duka la pikipiki. Hapa risiti mpaka Midenge, hapa bila risiti. Utaenda wapi? Tunakushukuru sana mkuu wa mkoa. Sasa ita kikao cha wafanyabiashara, wako tayari kulipa kodi, hawataki kusumbuliwa. Sio kila siku mtu anaamkia dukani. Wafanyabiashara tunataka kulala, tuanze kuongeza maboksi na vitu vya bei nzuri. Hangweni kaurema zabale barusha ya biza biashara ni biashara. Ya mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wa Geita, naombeni muunge mkono sana swala la bandari. Kwa sababu gani? Tunajenga reli ya kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza ya kisasa, kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma, na inajengwa station kubwa pale nani Fera. Maana yake Warundi, Waganda, Wanyarwanda wote hawataenda Dar es Salaam, watapita hapa kwenda Mwanza, na wakirudi watarudi na njia hii. Sasa wewe unapoenda kuingilia kushawishika kupiga bandari, yaani nafika mara najiuliza, bandari ya Dar es Salaam inazalisha tani milioni 18,700,000 kwa mwaka. Malori, yani treni tunayojenga inahitaji mizigo tani milioni 25,600,000, inahitaji shule. Maana yake treni yenyewe inakosa mizigo, na ikibeba yote na yote hiyo inakuja kwetu. Maana yake malori yote ya nyasi paki, kila lori unayoiona hapa haifanyi kazi. Sasa mnakuja kulishwa vyako. Anasimama ambao anawaambia nyinyi mnahangaika na shule za kata, sisi tunahangaika na shule za kijiji. Mjinga nyinyi au wao? Maana yake nyinyi hatutaki tuwe na shule za kijiji. Wenzetu wana shule, wanalami mpaka kwenye mashamba. Na mshangaa hata Lissu kwenda kujiunga na wahuni wale. Kwao kwa mwenyewe watu mpaka leo wanakaa chini, maji yenyewe kama kwa Msukuma. Na moto. Ya? Mtu anakuja kuhudumia amepiga farujoni na wewe una siku nzima umeshinda kusubiri mtu ana chupa za konyagi 8 kwenye ndege. Wamekuja na kwangu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, lala usingizi na mwenyekiti. Kule tumejiandaa vizuri. Tunapiga mzunguko wa magari, tukimaliza tunaruka na chopa, na hapa nitarudi tena. Chopa kwa chopa. Uongo unajibiwa na sera. Na mimi nawahurumia sana, ila wajipange vizuri.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.